Mambo ya malenga yo malika wa ndugu jimuhakule lusinde balabala zono mbovu zose yodoza sipitali ya wilaya ya divosi wofika wanyalindi na mwenda nawe necho wofika kongo linga linga vumi nawe necho.
Ukiona shule zile shamba lile lila Mlaza, sekondari zetu zimejengwa, minara kila kijiji. CCM, mama CCM, CCM yetu. Ha! Ha!
Ni makundi mbalimbali ya ngoma, utamaduni, kwaya na Bongo Flava kwenye uzinduzi wa kampeni za CCM jimbo la Mvumi, ambapo mratibu wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM kanda ya kati Bashiru Ali Kakulwa amebainisha ujenzi wa jengo la sanaa la kitaifa mkoani Dodoma na kuwataka wagombea wa ngazi zote kuwapelekea agenda hiyo wapiga kura.
Sasa kuna jambo litatokea hapa Dodoma na limewekwa kwenye ilani, na nimemwambia mgombea ubunge wa Chamwino na mgombea ubunge wa hapa Mvumi na wagombea ubunge wa Dodoma nzima waliseme kwa wapiga kura, linakuja kujengwa jumba la sanaa la kitaifa hapa hapa Dodoma. Na mimi Dodoma naijua katika utajiri wa sanaa. Wakati nikiwa katibu mkuu nilishiriki katika sanaa pale Nzali. Huu ndio wakati sasa wa kuiweka sanaa ya Dodoma katika sura ya kitaifa, na jumba hilo la sanaa likishajengwa pale itakuwa mojawapo pia ya alama ya taifa letu hapa hapa Dodoma.
Msikie zaidi Dr. Bashiru akifafanua faida za sanaa kwenye umoja wa kitaifa.
Nchi yetu hii ni moja, na ukitaka kujua nchi yetu ni moja, angalia namna tunavyowasiliana na lugha tunayotumia. Mimi ni mratibu katika mikoa ya Dodoma, Singida na Tabora. Katika mikoa hii kuna makabila ya Wagogo, Warangi, Wanyiramba, Wanyamwezi, Wanyaturu, lakini lugha inayotuunganisha bila mkalimani ni lugha ya Kiswahili. Lakini hata katika ngoma na midundo mbalimbali, katika makabila yote hayo kuna ngoma na sanaa za aina mbalimbali, lakini sanaa hizo zinatumika kutuimarisha zaidi na kutufanya wamoja zaidi kuliko kutugawa. Nchi zingine za Afrika wanahangaika kuunganisha nchi kwa njia ya sanaa, kwa njia ya utamaduni na kwa njia ya lugha ya taifa.
Dr. Bashiru ambaye ni katibu mkuu mstaafu wa CCM ametoa maelekezo hayo kwenye mkutano wa uzinduzi wa kampeni za chama hicho uliofanyika katika kata ya Mvumi Makulu, jimbo la Mvumi, ambapo ametumia nafasi hiyo kumnadi Rais Dr.
Tanzania ndiyo nchi pekee ya Kiafrika ambayo ina utambulisho wa kitaifa, kisanaa, kiutamaduni na kwa lugha ya taifa.
Samia Suluhu Hassan, mgombea ubunge wa jimbo la Mvumi Livingstone Lusinde pamoja na madiwani wanaogombea kupitia chama hicho.
Bajaji, mbunge hodari ndani ya chama na ndani ya bunge, akipata kura nyingi Dr. Samia huyu atakoga sana kwenye halmashauri kuu. Wangapi watamkogesha sana huyu bwana? Wangapi watampigia Dr. Samia Suluhu Hassan kura?
Ama kwa upande wao, chifu mkuu wa kabila la Chigogo Henry Mazengo wa pili na John Makali msanii wa kundi la Super Dewaye wakatia neno baada ya mkutano huo.
Jengo la sanaa kwa kweli mimi nimelifurahia kwa sababu tangu huko nyuma kwa kweli tulikuwa tunahangaika ni sehemu zipi ambazo tunaweza tukapata jengo ambalo linaweza likatutangaza utamaduni wa Mgogo, lakini kwa maneno ya mheshimiwa mgeni rasmi ya kujenga jengo la sanaa katika mkoa wetu au wilaya yetu, kwa kweli hata mimi nimelipokea kwa mikono miwili.
Sasa baada ya kupokea taarifa kuona kwamba tutajengewa jengo ambalo litakuwa la wasanii la sanaa kwa ajili ya tamaduni, mimi nimefurahi kwa sababu tamaduni wa Mgogo ulishaanza kufifia kabisa baada ya kuchukua miziki ya kigeni, lakini sasa kwa sababu Taifa limeweza kuangalia kuona kwamba utamaduni wake umeanza kupotea na kuweza kuona kwamba njia ya kufanya ni kujenga jengo la sanaa ili kuboresha tamaduni za Kiafrika.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.